Haya. Nafikiri mko tayari kila mtu, si ndio? Naanza.
Kiasi kiasi, mheshimiwa, natengeneza rekoda.
Nini bwana? Ama wewe ndio wa Slow Motion FM?
Niko ready. Tunaweza endelea, tunaweza endelea.
Sasa ni hivi. Nachotaka kuambia ni kwamba mimi kama mheshimiwa siwezi tishika na mtu hawezi kunitisha kwamba nijiuzulu. Hiyo itakuwa ni hujuma. Hiyo ni hujuma. Ile kazi nimewafanyia wananchi. Alafu mniambie kwamba eti nijiuzulu. Nijiuzulu kwamba nimekula mali ya nani? Ya nani? Msiniletee mchezo bwana. Mimi kama ni kuchapa kazi huwa nachapa kazi. Tena mnajua mimi ni mkorofi sana. Kama ni ukorofi, mimi ni mkorofi kama maiti aliyelaaniwa. Na huwa sitishiki. Hilo lazima muelewe. Mwanaume hatishiwi nyau. Hapana mtu kuja hapa aseme kwamba eti nijiuzulu. Nijiuzulu nini? Yeye ndo alinichagua. Ala. Mimi nitaendelea kuchapa kazi na mtu akileta nyefu nyefu, mimi napambana naye. Kwa sababu mimi natembeanga na ngumi mkononi. Hatujibishani mara mbili. Na namalizia hivi. Mwende muwaambie hao wanasiasa ambao wanachochea chochea, sing'atuki ng'o. Mwafikishie report. Kutaka kunimaliza kisiasa hapa. Umeelewa? Sawa, twende, twende. Leta mchezo. Oya. Vipi bwana? Ehe. Taarifa umeiona? Kusudi langu lilikuwa ni kuwakomoa. Mtu hawezi kunizalisha hivyo. Na sasa hivi nakwambia sasa wembe ni huo huo, gia ni moja. Inakata mawimbi vibaya sana. Sasa hivi sisamei mtu, mwanzo mwisho. Zogo ashalianza. Wewe unacheza wewe? Sibanduki, sibanduki. Wife. Yes. I love you, dear. Na kijiko ujale. Aya. Vipi?
Nini?
Inakuwaje? Ama chakula ndio kinakuja?
Wewe ulikuwa unataka, ulikuwa unangoja chakula?
Ina maana?
Kule ulikuwa umeenda kuongea, mbona hawakuletea chakula hao?
Mbona sikuelewi?
Mimi ndio unaona wewe uondoke hapa, uende ukapige visarakasi vyako huko, alafu urudi tu hapa ni chakula tayari.
Kwani kuna tatizo limetokea?
Tatizo gani?
Ni dhihaka ama nini?
Jana ulikuwa unawaambia ujiuzulu. Kwa nini?
Kujiuzulu sijiuzulu.
Kwa nini?
Kwani nimekosa nini?
Na nakuambia ni leo leo utajiuzulu tena.
Mke wangu, elewa mimi nakupenda. Haya masuala mengine ya siasa achana nayo.
Matongolo, sikiza. Wewe siasa huwezi. Na ni lazima utakaa hapa hapa nyumbani ukachunge, ndipo ujue vile wanasiasa wengine wanafanya, ndo wewe uende ukasimame.
Sasa nikikaa hapa tutakula nini?
Sitaki kujua. Juu haya hayanihusu mimi, ndoa yangu haihusiani na siasa. Mimi niliolewa si kisa siasa.
Ni mojawapo ya kazi, siasa ni mojawapo ya kazi.
Sitaki kuyasikia basi.
Sasa tufanyeje mke wangu? Kwa sababu mimi
nakupenda. Na ndo nakuambia leo leo. Na kuanzia sasa hivi uende uwaambie kuwa unajiuzulu na ni mimi mke wako nimesema, la sivyo utajua kile nitafanya. Sawa, la sivyo utaona kile nitafanya. Mjinga hivi.
Yaani sasa huyu mwanamke kwa kweli ni mapenzi ndio ananiponza ama ni nini? Kwa hivyo hapa ni mambo ni mawili. Nijiuzulu, nibaki na mke, ama nikikataa mke aende. Naam. Rafiki yangu wa Slow Motion FM. Kwa hivyo ndugu wapendwa, leo nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo hapa nimetembea na mke wangu mpendwa, nikiwa na bodyguard wangu Bwana CHESACHESS, Black Man, ambaye ni PA wangu huko nyuma. Na kwa leo sitakuwa na mengi. Mimi kwa kweli, kulingana na wasia ambao nimekaa na familia yangu na wandani wangu, nimeona kweli nijiuzulu. Nimeamua kwa hiari nijiuzulu Kwa kuepusha mambo mengi, kuepusha vitisho kwa familia yangu ambapo naipenda sana. Nimeamua acha nikae kando, na wenyewe mtaona, mtaona tu, sababu kuna vilio vitatokea, kuna malalamishi yataanza kutokea, kuna wengi watarudi tena kwanza kuniulizia, vipi bwana, mbona umetoka? Nimetoka kwa sababu wacha niwape muda, na mambo yakienda mrama tena nyinyi wenyewe tena mtaanza kulia, oh, Matongolo yuko wapi? Arudi aendelee. Jinsi mnavyoona, kwanza hata ukiniangalia kiafya, eh? Kama ni hela, nashukuru Mwenyezi Mungu amenibariki na hela. Hela tunayo, jinsi unavyoona mke wangu. Sio mke wa kuombaomba. Sio mke ambaye anaweza kwenda mlango wa mtu sijui oh, nisaidie nini sijui nini, hapana. Kama ni kujiwekeza, nimejaribu. Eh? Nimeinvest huku nje. Kwa hivyo mimi nitakaa tu, nitakula, nitakunywa, mimi na familia yangu. Hatuna wasiwasi.
Hii ndio mtateseka.
Ni nyinyi tu ndio mtahangaika. Kwa sababu ile miradi ambayo nimeanzisha hapa najua inaenda kukwama, niko na uhakika itakwama na watarudi kwangu. Umeona bwana? Kwa hivyo nashukuru sana, shukuru sana hata mke wangu tu huyu jinsi mnavyomuona.